Tu, lakini ukapata kutubu, kuacha njia zetu mbaya, hatutaki kusikia.
Amen. Amen. Amen.
Oh, nafsi yangu, kwa nini sisi tumekuja kwako na ujumbe ya kwamba imekupasa kutubu?
Amen. Yakupasa kutubu.
Ikiwa kutubu itagharimu ndoa yako, ni heri ukapoteza ndoa ukapate kutubu.
Amen.
Ikiwa kutubu kutagharimu kazi yako, ni heri kupoteza kazi ukapate kutubu.
Amen. Amen. Takatifu kazi yako. Ni heri kupoteza kazi.
Ikiwa kutubu kutagharimu viungo vyako, ni afadhali kutubu kuliko kubaki na viungo kisha baada ya kifo uwe kuta ile sehemu mbaya, ile sehemu ya kuchukia, ile sehemu ya kunuka, ile sehemu ya ovyo sana.
Amen. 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 Amen.
Imekupasa kutubu. Kutubu jukumu la kila mmoja, uwe masikini uwe tajiri, kutubu kuna kuhusu.
Amen. Amen.
Uwe una fedha uwe kapuku, kutubu kuna kuhusu.
Amen.
Kisa unaheshimiwa mtaani, unaona mtu kama mimi, mtu kama mimi kusikiliza uchizi wa walokole, mtu kama mimi kusikiliza kichaa cha walokole, niwe kichaa kama watu wale wanapiga kelele pale, hawalipwi na mtu, lakini wanajishughulisha tu.
Amen.
Mtu kama mimi na heshima yangu. Ndugu, iko siku moja kifo kitagonga hodi. Kikigonga hodi hakitaangalia cheo chako.
Hakitaangalia, hakitaangalia cheo chako, mali zako, kifo kitakapogonga hakitaangalia,
Kifo kikigonga hodi hakitaangalia mali yako. Kifo kitakapogonga hodi hakitaangalia heshima yako mtaani. Kifo kikigonga hodi hakitaangalia wewe ni sharobaro wa mtaa, wewe ni mzamo mtaa, wewe ni beautiful mtaa.
hakitaangalia. Amen.
Hakitaangalia hayo, hakitaangalia heshima ulionayo. Eti hutaki kutubu kisa una nyumba nzuri, hutaki kutubu kisa una kagari kakali.
Haitaangalia heshima yako. Amen. Amen.
Kifo kikipiga hodi hakitaangalia kisa una nyumba kali.
Amen. Amen. Hakitaangalia kisa nyumba kali.
Waogopa marais, lakini kifo hakikuogopa, hakikuogopa, hakiogopa kupiga goti kwao, kupiga hodi kwao, kwa maana maadamu aliyekuumba ni Mungu, aliyekuumba ni Mungu.
Kifo hakitaogopa. Amen. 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 Amen.
Hicho cheo chako sicho kilichokuumba, hiyo heshima yako haikuumba, yuko Mungu aliyekuumba.
Amen. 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 Kwa Bwana.
Kuna miaka kadhaa kakupatia kuishi hapa duniani, anategemea kwamba anazidi kupata neema zaidi na zaidi, ukapate kutubu.
Amen. Amina.
Tunakukumbusha mpendwa, popote pale ulipo, kutubu ni jukumu lako, kutubu ni jukumu lako, kutubu ni jukumu lako la lazima.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Kujenga ndugu sio lazima, kuwa na magari, kuwa na manyumba sio lazima, lakini kutubu ni tukio la lazima kwa kila mtu, kwa kila mtu ni tukio la lazima, ni tukio la lazima.
Amina. Sio lazima kutubu, ni lazima kwa kila mmoja, kwa kila mtu ni lazima.
Eti kisa una cheo haikufanyi kupata jeuri ya kutubu.
Amen.
Mtu kama mimi nina gari kali, nina vieke, gari kama hii nikapate kutubu.
Amen. Nina pia wakati kutubu.
Kijana kama mimi niendizamu, nina bodaboda, eti nikawe mlokole.
Amen. Ninabodaboda nikawa mlokole.
Kijana kama mimi nina maisha na haya, eti nikawe mlokole, siwezi nikatubu.
Amen.
Ndugu, siku moja utakapokutua vitu hivi vinapita, vinapita na viwezi vikaokoa roho yako, vinapita na viwezi vikaokoa roho yako.
Amina. Vinapita, vinaondoka.
Cheo kinapita, hakina uwezo kuokoa roho yako.
Amina. Kinapita, hakina uwezo.
Heshima mtaani kwako yenyewe inapita, haina uwezo kuokoa roho yako, haina uwezo kuokoa roho yako.
Kinapita, hakina uwezo.
Ingekuwa watu kuokoa, ungekuwa heshima inaweza kuokoa roho yao, John Magufuli asingekufa, John Magufuli asingekufa.
Amen. Amen. Asingekufa, asingekufa.
Lakini cheo hakina dhamana ya roho ya mtu.
Amen.
Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo ambaye ndiye ana dhamana ya roho yako.
Amen. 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 Amen.
Yuko mwanaume mmoja tu, naye ni Yesu Kristo tu ambaye ndiye mwenye dhamana ya roho yako.
Yesu Kristo. Amen. Ndiyo mwenye dhamana, haina dhamana, haina dhamana.
Bodaboda ulionayo haina dhamana ya roho yako. Wewe ndi sawa ulionao hauna dhamana ya roho yako. Wakufa na kufa, uwe mzuri, uwe mweupe mweusi, mfupi mnene, kifo hakinaangalia hayo, hakitaangalia hayo, hakitaangalia hayo.
Wakufa Amen. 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 Hakitaangalia, hakitaangalia.
Yuko mtu mmoja mwenye dhamana ya roho yako, naye ni Yesu Kristo, naye ni Yesu Kristo.
Amen. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, tubuni, acheni uovu wenu.
Anasema tubuni, acheni uovu wenu, acheni uovu wenu, kwa maana najua kesho yako mwovu ni ya majuto.
Amen.
Anajua kesho yako mtenda dhambi ni ya majuto.
Ya kilio.
Wewe unaendelea kudumu katika kutenda mabaya, kesho yako ni majuto.
Amen. Ya kilio.
Huyo analijua, ndio maana anaita, ametoa mwaliko kwa watu wote.
Amen.
Watu wote wanasema, njooni nyinyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Wote njooni nyote msumbukao, wenye kulemewa, nami nitawapumzisha.
Ndio tutapiga kelele kwa jioni ya leo. Ameweza kupumzisha kwetu vitu ambavyo vilishindikana, vitu mpaka sayansi vilivihalalisha.
Tunakupigia kelele. Amen.
Visema hivi vitu ni kila mtu lazima avipitie, hivi vitu kila mtu lazima avipitie.
Amen. Amen. Amina.
Sayansi ilihalalisha, elimu ilihalalisha, lakini vitu vilikuwa shida kwetu, tulikosa amani, tukamwendea Yesu akaviondoa.
Amen. Niarisha. Amen. Amen. Amen.
Ndipo tumeweza kujua kwamba mwanadamu kuishi maisha matakatifu inawezekana, mwanadamu kuishi maisha haki inawezekana, japokuwa dunia inazidi kuwafaidi watu siku kwa siku, inazidi kuwafaidi watu siku kwa siku, ya kwamba endelea kudumu katika uovu wako.
Inawezekana. Inawezekana. Amen.
Wewe ni mtu mkubwa, mtu kama wewe, mwenye heshima kama wewe, mjumbe wa mtaa, bosi wa mtaa, una gari nzuri la mtaa, nyumba yako hapa mtaani, Nyumba kama yako, mtu kama wewe, kujishusha chini, kupiga magoti, kuambia Mungu akusaidie.
Amen. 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 Amen.
Unaomba nini kwa Mungu?
Amen.
Unaomba nini kwa Mungu?
Amen. Amen.
Maadamu fedha yako haina uwezo wa kusaidia kwa kila kitu. Fedha yako ina ukomo, fedha yako ina ukomo.
Haina. Haina.
Utendaji wa kazi wa fedha una ukomo wake. Fedha ina ukomo, fedha ina ukomo, lakini nguvu za Mungu hazina ukomo.
Vina mwisho. Amen.
Fedha inaweza kuokoa. Wapo katika tabu, wapo katika shida, wapo katika magonjwa.
Amen. Amen.
Fedha inaweza kuokoa dhidi ya magonjwa yote.
Amen.
Ndio maana hata wewe bosi vipi, kuna baadhi ya magonjwa yatakubeba mputa mputa, hata kama ni tajiri wa nchi, hata kama ni bosi wa nchi, lakini yako magonjwa, pesa zako zitasema ndugu, hapa tumekuchoka, hatuna uwezo wa kukuokoa.
Amen. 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 Yuko magonjwa. Amen.
Madaktari watasema huyu mrudisheni nyumbani, mrudisheni nyumbani akapumzike tu nyumbani, hawezi akapona.
Amen. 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 Apumzike. Hawezi akapona.
Lakini yuko mwanaume mmoja, naye ni Yesu Kristo, naye ni Yesu Kristo.
Uko Yesu Kristo.
Yeye shida katika wanadamu, kwake ndio anayewezekana.
Amen. Anawezekana.
Yeye kwa wanadamu, kwake ndio inawezekana. Hongera sana mpendwa mtu wa Mungu, uweza kusikiliza ujumbe huu kwa unyenyekevu mkubwa.
Amen. Amen. Amina.
Mungu akupe neema na nguvu ya kuweza kutubu.
Akubariki.
Lengo hasa ni kutubu, sio kusikiliza tu.
Nikutubu.
Lengo ni kugairi njia zako mbaya, lengo ndio njia zako za hovyo ukapata kuziacha.
Acha. Amen.
Ndio lengo hasa za ujumbe huu. Lengo, wewe uliye mzinzi, acha uzinzi.
Acha uzinzi.
Uliye mlevi, acha ulevi.
Acha ulevi.
Una majuto mbele, mbele kugumu, mbele kugumu, mbele ni kilio, mbele ni kusaga meno.
Ni kilio. Ni kilio. Amen.
Amen.
Karibu usikilize ujumbe unasema ya kwamba Noa,
Ndiyo.
Noa, kwa mlango
fungua mlango uingie.
Eh.
niingie.
Wakati ule safina umeacha wazi, cheo kilikuwa kinanizuia, lakini mafuriko haya yaweza kuja hivi sasa.
Safina iliachwa wazi. Cheo kilikuwa kinanizia. Amen.
Noa na kusifungua mlango niingie, zile pesa zilizoweza nizuia kutubu zimeenda na maji.
Fungua mlango niingie. Zile pesa zilizonifanya nisitubu.
Nuhu, fungua mlango niingie ndani, niingie ndani ya safina.
Fungua mlango niingie.
Safina yako pekee ndio inaweza kuokoa.
Niingie ndani ya safina.
Ndugu, sikiza ujumbe kwa makini, sikiza ujumbe wa Noa, fungua mlango tuingie.
Amen. Haleluya. Fungua mlango Noa tuingie.
Pale watu wanapoona saa mwisho, mtu unapogundua kuwa fedha haina uwezo wa kuniokoa, heshima yangu inao mtaani haina uwezo wa kuniokoa, mwenye uwezo wa kuniokoa eneo hilo ni Yesu tu.
Haina uwezo. Haina uwezo. Amen. Amen.
Pale unapokuwa upo pale umelazwa Mbuyura, ndugu zako wamechoka kuja kukuona, mke wako mwenyewe anasema limeli likufe niolewe na mtu mwingine, kwa maana kule mtaani Shabani mwenyewe amekwisha kunitongoza, amekwisha kunitongoza, mme huyu afe.
Yesu tu. Umelazwa. Amen. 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 Amina. Amen.
Pale unasikia ile jamaa nilipokuwa duniani nilikuwa ninatamba tu.
Amen. Amen.
Jamaa alipokuwa hai duniani nilikuwa nikivuta masigara ninavyoweza kuvuta. Alipokuwa duniani alikuwa na zina anaweza kuzini.
Ninavuta kati ya uwezo wake.
Kwa habari ya ujumbe wa ufalme alikuwa akiupuuzia na kuona kitu cha hovyo sana, ni kitu ambacho chenye kunuka.
Anapuuzia. Amen.
Kuhubiri injili aliona kama wapuzi, lakini akiwa pale Mbuyura amelazwa.
Kama mpumbavu. Amen.
Akiwa pale Mbuyura akafunikwa lile shuka lile,
Amen.
MCD.
shuka la umma lile
Eh.
Amen.
lenye kujifunika watu wote,
Eh.
Amen.
MSD, lile
Eh.
Amen.
shuka akiwa kajifunika pale.
Amen. Amejifunika.
Wakati huo marafiki, si wiki ya kwanza kila rafiki ajifanya kuja kumuona, wale matajiri zake kuja kumuona na magari yao kuja kumuona.
Amen.
Ile wiki ya kwanza kila mmoja ana upendo, wanakuja na makatoni ya soda, mgonjwa kunywa soda.
Amen. Anapenda na yeye. Amen.
Lakini wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu akaanza kuja mke wake tu.
Amen. Amen.
Mke wake naye baadaye anasema, mume wangu kuna kazi kule nitakiwa nikazifanye, tunajua saa hizi wewe haupo, sasa nitakiwa nikazifanye.
Amen. Amen. Amen.
Pale ndipo anapojua kwamba heshima niliyoambatana nao ni ya kitambo tu, utajiri ambatana nao ni ya kitambo tu.
Kazifanye. Amen. Ya kitambo tu. Ni wa muda mchache tu.
Ile fedha ilikuwa inamtia jeuri kumpa Yesu maisha, kumbe ni ya kitambo tu.
Ni ya muda mfupi tu.
Sasa imenitelekeza hapo Mbuyura, nimebakia peke yangu hapa.
Amen. Ni mpweke.
Hapa aliyebaki ni Yesu tu aingie ndani yangu.
Yesu tu.
Ndipo anapotamani angalau angepita hata mchungaji kuhubiri neno la Mungu eneo lile, aseme Mungu ni hili, apite hata mchungaji tu eneo hili, nitubu uovu wangu, aseme neno moja na roho yangu itapona.
Apite mchungaji amwombee. Aseme Bwana anaponya. Aseme Yesu anaponya.
Wakati alipokuwa ulayani, wachungaji walisema maneno 1000 na roho yake haikupona.
Amen. Walisema mengi. Haikuponya.
Lakini akiwa pale Mbuyura, anapoona fedha imefika ukomo, heshima yake imefika ukomo wake, cheo kimefika ukomo, pale anaposema kwamba ee Bwana Mungu, mlete mtumishi wako, mlete uinjilisti aje hapa neno moja tu na roho yangu itapona.
Haikupona. Amen. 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 Imefika mwisho. Amen. Niletee sasa. Amen. Amen.
Aposema Bwana, niko tayari kutubu, niko tayari kutubu.
Amen.
Kumbe anatubu sababu amefilisika, ameona fedha haina uwezo tena, fedha imebaki benki, fedha imebaki benki, wanaikopa wajanja tu, fedha imebaki benki.
Ameshachelewa. Amen. Amen. Amina. Amen.
Na nyuma wazazi wake na ndugu zake wanasema jamaa afe tugawane mirathi.
Amen. Amen.
Sikiza ujumbe, anasema Noa, fungua mlango tuingie.
Fungua mlango. Amen.
Noa, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, kwa maana Jambo la pekee na la thamani hivi sasa ni kuingia tu mbinguni.
Noa, fungua mlango. Fungulie Amen.
Kila tajiri, hata wewe unayesikia ujumbe, siku kabla ya kifo chako ndipo utakapojua jambo la pekee na la thamani kwako ni wewe kumpa Yesu maisha yako. Sasa hivi kinachotia jeuri sio afya unayo, una makalio makubwa, unavalia visuali, kutingisha mtaani, wanaume kutongoze, unavaa vimini, unapita mtaani, wanaume wakutake, makalio makubwa, bodaboda ukipita wanakupiga mluzi, unakutia jeuri.
Amen.
Siku moja makalio yote yatapukutika, mpendwa, utabaki peke yako umelala pale Mbuyula, utabaki peke yako umelala pale Mbuyula, ndipo utaposema kumbe ni cha thamani ni wokovu tu.
Wataondoka kanisa, wataondoka leo. Ni wokovu tu.
Nilikataa wokovu, niona walokole ni washamba, kwa sababu kumbe nyumba lina shepu nzuri, kile picha nilikuwa nikisifiwa, injili yangu itangazwa kila mahala.
Amen. Amen.
Ndipo utaposema kwamba wokovu na utaji.
Mnauhitaji sana.
Tafadhali pita hata mwinjilisti ahubiri, na mwinjilisti wakati huo hapiti tena kuhubiri, kwa maana ana maisha magumu. Wewe na fedha zako ulimweka kando, ulimweka kando na fedha zako, fedha zako ulikuwa ukilisha bata.
Amen. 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 Amen.
Tajiri wakati huo umebana kwenye kono, ndipo utapojua kwamba Noa, nifungulie mlango tu niende.
Amen. Amen. Noa, nifungulie mlango.
Unaposema tafadhali angetokea hata tajiri mmoja, afadhali angetokea hata mchungaji. Kuna wakati nakwambia mpendwa, kuna wakati nakwambia saizi ni kweli unaona mtu wa ovyo, nakwambia ni kweli saizi unaona naongea mambo ya ovyo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna wakati hiki ninachokiongea utakitamani, utakitamani, utatamani useme mchungaji njoo niombee niende mbinguni.
Amen. Nakihitaji. Amen.
Nikitoka hapa nyumba, hata nyumba yangu ipo sehemu fulani kaichukue.
Amen.
Kuna nyakati hizo zinakuja kwako, hizo nyakati kwako zinakuja, zikaribu tu kuja kwako, bado kitambo kidogo, hizo nyakati zinakuja.
Nakuja. Nakuja. Ninakuja. Baada ya wakati mdogo sana.
Leo napopuuzia kwa habari ya wokovu na kuona kitu cha ovyo, ziko nyakati ngumu zinakuja mbele yako mpendwa, ziko nyakati ngumu utasema nahitaji kusikia neno moja tu na roho yangu itapona.
Amen. Amen. Nakuja mbele yako. Nakuja mbele yako.
Sasa tunajibaraguza kwa kila namna, tunatoa maneno yasiyo na hesabu kwako, hana maana kwako, kwa maana huko uzima ndani yako inakutia jeuri.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Noa, fungua mlango tuingie.
Kwanza.
Noa.